Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Tunaona Kajala pamoja na Harmonize kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhan ni kipindi ambacho tunaona wana hang out pamoja, wanaonekana kupostiana kila siku. Sasa jambo hili limeweza kuzua gumzo sana, wengi wamejiuliza, je, hawa watu wanafunga kweli au sio? Hawa watu wanafunga kweli? Kwa sababu jinsi ambavyo unaona wanazunguka wana hang out pamoja ni kitu ambacho wengi wanajiuliza labda hawa watu pengine labda hawafungi. Sasa baada ya Kajala kuonekana katika mbuga ya wanyama ya Selous Wildlife ambapo tunaona patikana pale Tanzania, tunaona aliweza kumtagi pale Hamisa Mobeto, ndiye alitengeneza hilo vazi. Sasa Hamisa Mobeto akatoa maoni yake akasema kwamba mnafunga kweli nyie? Ameuliza hilo swali kwa sababu wengi tulikuwa tunatamani kuona kipindi hiki wakiwa na pengine labda posta pengine labda ziwe chache chache, lakini Hamisa Mobeto ametoboa siri, labda hawa hawafungi na ameuliza swali hilo afu mwishoni akacheka, mnafunga kweli nyie? Akacheka. Sasa watu wakaja hapa na wakatoa maoni yao kwa sababu kipindi hiki cha mfungo Ramadhani kuna vitu mbalimbali wanatakiwa wapunguze, hasa wasanii, kwa sababu kuna watu wengine pia wako kwenye mfungo. Kwa hiyo hapo inaonekana wengine kuingia katika dhambi na vitu kama hivyo. Mmoja kaandika swali zuri au wanafunga au kufungua semi, yani wanafunga semi na kufungua semi. Waulize leo chungu cha ngapi, ukikujibu nimekaa pale, au sio? Mwingine anasema anayefunga anakuwa na alama gani? Kwanza kufunga ndo nini, au sio? Akimuuliza Hamisa Mobeto. Mwingine akasema kwamba wafunge wameoana au unaruhusiwa kufunga huku unafanya vitu kama hivyo. Mwingine akasema hujui kitu. Mwingine akasema kwamba labda mlango, labda atakuwa amefunga mlango. Hamisa hapa pazito, utasikia tuonje, tumekawia sana, Godi atatusamee jamani, au sio? Mwingine akasema kwamba hawa kufunga labda mlango. Mwingine akasema kwamba Hamisa asking the same as me. Mwingine akasema una nini lakini Hamisa itakuwa wameoana. Itakuwa labda pengine wameoana. Mwingine akaja hapa akasema una uhakika na unachokisema? Achana vipenzi vyangu wanafunga. Labda milango mkanda, labda bora umeuliza wewe na anavyojuaga kuganda wanawake huyu baba naona mpaka anaenda nao, au sio? Yani mpaka chooni huwa anaenda nao. Mwingine akasema kwamba bora uwaulize wewe maana sisi hawatujibu. Kwa sababu hili ni swali ambalo ni la mtego, lakini tunaona hakuna Kajala wala Harmonize aliyejibu hilo swali kwamba je, kweli wanafunga? Mwingine akasema ukute labda mkanda. Mwingine akasema kwamba wanafunga, nimecheka, that's good question. Mwingine akasema kwamba jamani, da mkubwa mimi nakukubali sana, labda wanafunga milango yani wafunge eti sisi tunawapenda kamba za viatu labda pengine watakuwa labda wanafunga kamba za viatu. Hamisa dadangu, hawa ndugu zangu ni makobe tu, wala usipate shida ya kuuliza. Mmoja akasema Hamisa hamna mfungaji hapo. Hamisa bora kuliko kufunga na ushinda njaa kwa matendo yaliyo makatazo na Mwenyezi Mungu. Mwingine akasema kwamba hamna kufunga hapo Hamisa. Itakuwa wameona kimya kimya sio bure. Mmoja akasema Hamisa bora umetusaidia. Umetusaidia. Hamisa ni Muislamu, taratibu za funga na zijue, ndio maana kamuuliza wewe usijue, ndio maana. Mwingine akasema kwamba labda wafunge mabano na wafungue mabano. Hey bibi wewe ndio umefikia huku. Mwingine akasema kwamba Hamisa unategemea Kajala ajibu nini kwa staili hiyo? Kwamba hapo hilo swali kwanza ni la mtego na hawezi kulijibu kwa sababu ni mtego tayari. Mwingine akasema kwamba au mwingine sema akikujibu nafungulia, eti wanafunga mchana ila usiku wana amesha popo. Mwingine sema itakuwa ndoa ishapita ya kimya kimya, hapana funga hapo ni uzushi. Haijakaza swau, wameoana kwa siri siri bila kamera, wameoana ndoa off camera, manake hawa watakuwa wameoana off camera. Watafunga lini nini hao kutwa kupigana kufunga kamba au
Mwingine akasema kwamba umekuwa kama Mwijaku sasa Hamisa, unapiga kwenye mshono wewe unafunga au sio? Hamisa ukute hata wamefunga ndoa kisirisiri au si kuamini kabisa havifungi hivi Hamisa. Mwingine akasema kwamba yani waje kutujibu labda milango. Mwingine akasema Hamisa wanaweza kuwa wanafunga ila zina ndio wakaka mbali nayo. Mwingine akasema kwamba acha uchokozi Hamisa. Mwingine akasema wafunge wapi Rajabu na Frida, hamna kufunga hapo, ni uongo mtupu. Sasa kama unavyojua bwana, watu wamedondosha maoni tofauti tofauti. Mwingine akamjibu Hamisa hapa akamwambia kwamba bora hata na wewe umeuliza Hamisa, kenye wanafunga ni milango, wafanye mambo yao. Mwingine akasema kwamba labda milango, na ni kweli Hamisa swali zuri, ila ukifika kwa waandishi umeisha. Utasikia Hamisa awajia juu Kajala na Harmonize. Of course kama kawaida. Mwingine sema kwamba kumi la pili hawa wanafungasha hawafungi. Kajala ni Catholic, mbona afunge? Mwingine anasema kwamba huyu si alijidai kumwambia Mwijaku kuwa hawaishi pamoja na yupo kwenye mipango ya harusi. Mbona Juma Mchumali mshamba sana huyu wa mabinti. Hamisa wameoana hawa kimya kimya wanafunga. Yani kwa jinsi ambavyo inaonekana kuna ndoa imepita kimya kimya na watakuwa wanafunga. Yo, Hamisa, your real comment on post leo umeguswa. Manake si mara nyingi kucomment. Wanafunga mlango aka quotation mark wanafungasha. Mwingine sema Hamisa kwa nini lakini wafunge kwani Waislamu? Mwingine akasema kwamba hata sijui Hamisa wanashinda njaa tu. Hamisa si alisema we ndio unamuuza mwanawe unampeleka kwa Rayvanny. Mwingine akasema kwamba wanafunga ndoa soon, au sio? Kwa kitu kama hicho. Kwa wengine wanachukulia kwamba labda hili ambalo linaonekana watakuwa wamefunga ndoa. Though tunaona Hamisa Mobeto ndiye anayemtengenezea nguo nzuri Kajala, na tunaona kwa upande wa Harmonize tunaona hajaposti video imepostiwa kwenye page ya Kajala, au sio? Kwa hiyo kitu ambacho kipo hapa ni kwamba walikuwa wameenda kwenye mbuga za wanyama, lakini sasa jambo likatokea ni kwamba Hamisa Mobeto akauliza, je, kuhusiana na kufunga Harmonize na Kajala hilo swala likoje? Lakini hilo swali mpaka leo tunaona Kajala hajajibu chochote na inaonekana ameamua sasa kukaa kimya. Je, unaweza kuniambia Kajala na Harmonize wanafunga katika mfungo huo wa Ramadhani? Dondosha maoni yako chini, subscribe.